Katika wilaya ya Mvomero, tarafa ya Mgeta, kijiji kile cha Kibaoni, katika milima ile ya Uluguru, shule ya Sabato ilifika. Ungana nami katika makala haya nikikuletea taarifa fupi ya kile ambacho kilifanyika katika Sabato hiyo ya wageni huko Kibaoni. Tunamshukuru Mungu na kumsifu Mungu Muumbaji. Tulikuwa na safari nzuri na kila mmoja alifurahia safari. Kanisa la SUA kwa kuungana na makundi yake matatu, washiriki wote pamoja na wanakwaya, tuliungana tukimsifu Mungu na kuwa na Sabato hiyo nzuri. Wageni waliotufikia ni zaidi ya wageni 70, wakiwemo watoto wa shule ya sekondari Mgeta na watoto kutoka kila mahali huko ambako washiriki wa kanisa walikuwa wamewaalika. Watoto nao walikuwa wengi sana. Kwa hakika tulifurahia siku hii, kwani shule ya Sabato na jamii ni vitu ambavyo haviwezi kutengana. Kwa hiyo tulikuwa na Sabato nzuri sana. Tuliimba, tulifurahi nyimbo za kumtukuza Mungu. Kila mmoja alikuwa na uhuru wa kuabudu. Hata watoto katika shule za sekondari pia waliimba. Watoto wadogo waliimba na kumsifu Mungu. Neno lilisomwa. Kila mmoja alifurahia maneno ya Mungu na kujifunza. Tunamshukuru Mungu sana na kumsifu na kumwabudu, kwani aliwezesha Sabato hii ilikuwa nzuri sana. Hebu tumsikie mzee wa kanisa akizungumzia Sabato ya wageni, akielezea maana yake na fasiri yake. Ni nini hasa ambayo Sabato ya wageni inalenga?
Sabato wageni ni sehemu vile vile ya kukutana na kufanya nini? Na kufahamiana. Ni sehemu ya kupata marafiki wapya. Lakini hapo hapo tukijifunza juu ya nini? Ya habari njema inayoleta wokovu. Nasema kwa Myahudi kwanza, halafu na kwa Myunani pia. Myahudi akiwakilisha yule ambaye Yesu aliishi.
Kwa hakika zawadi pia zilitolewa. Zawadi vilikuwa ni vitabu vikihusiana na ujumbe wa kumjua Mungu wetu, Sabato ya kweli, na vijizuu vingi ambavyo vilihusiana na namna ya kuingia katika maisha ya Kikristo. Kwa hakika shule ya Sabato inatimiza lengo la kusema soma vitabu upate maarifa ya kumjua Mungu na kumtangaza. Na sambamba na hiyo pia kulikuwa na chakula kizuri. Kila mtu alifurahia chakula. Karibuni nyote, wote kwa pamoja tumeitwa kuifanya kazi ya Mungu. Hata milimani huko ambako tunadhani hakufikiki, kuna watu wa Mungu wana shauku ya kusikia maneno ya Mungu. Na kuna watu wa Mungu wanatamani kumsifu Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Wamsifu Mungu Bwana wa Sabato. Bwana wabariki sana. Na hii ndiyo taarifa fupi ya Sabato ya wageni iliyofanyika katika kijiji hicho cha Kibaoni.